Watu wengi wakisikia fedha ya Benki ya Dunia wanafikiri pesa. Lazima uzitumie vizuri ili zilete maendeleo makubwa. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo ni ya kufuatilia, kuangalia kama mambo yanaenda vizuri. Sababu rais wetu ametupa jukumu la kusimamia maendeleo. Na maendeleo watoto wengi kweli Temeke ndio wilaya inayoongoza kwa watoto wengi. Kwa hiyo swala la elimu bure katika wilaya inayofurahia zaidi nafikiri ni wilaya ya Temeke. Na ndio maana ukienda Maji Matutu kule unakuta darasa la kwanza wanaoandikishwa wanafika mpaka 1200. Wakati baadhi ya mikoa 1200 ni shule nzima au shule mbili. Lakini kikubwa tunataka barabara hizi zilete maendeleo ya haraka. Wananchi mpate nafasi nzuri ya kusafiri. Tunataka barabara ambazo magari hayaharibiki, sio barabara ambayo imejaa mashimo kila siku watu wanavunja spring, watu wanahangaika na bolti. Hapana, tunataka barabara ambazo zinapitika na watu wanawahi hospitalini, wanawahi kazini, wanawahi mashuleni, wanawahi kwenye biashara zao bila kuwa na shida yoyote ile. Sasa moja kubwa ambalo nimeliona kwenye hii miradi, baadaye nitakuja kuambia wataalamu wetu, miradi mingi yenye fedha nyingi nimekuja kugundua wazawa hawaipati. Wanaopata ni wale makampuni makubwa. Matokeo yake tunajikuta asilimia vijana wetu wengi wanabaki kuwa vibarua, jambo ambalo haliwezi kukubalika kwenye serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo ninataka wakandarasi wa Tanzania, wazalendo na wazawa, zinapotangazwa taifa. Tusipofanya hivyo kama serikali, hatutaweza kuwasaidia wakandarasi wetu na wazawa kuweza kutumia hii miradi kama sehemu ya kusimama na wao siku moja kuwa wakandarasi wakubwa. Lakini wazawa wanaopata kazi lazima wahakikishe pia wanaitendea haki hiyo kazi ili wazawa wengi zaidi wapate nafasi. Mnakumbuka rais wetu wakati akiwa waziri wa ujenzi alihakikisha makandarasi wanaongezeka. Hasa ni jukumu letu na ni jukumu la wataalamu wetu kupitia hii miradi ya mkoa wa Dar es Salaam yote iwekewe masharti ya wakandarasi wakubwa wa kimataifa kushirikiana na wakandarasi wazawa. Iwe ni lazima, sio ombi. Nafikiri tukifanya hivyo hata nyinyi vibarua vitafanya nini? Na uzoefu utakuwepo. Sasa shangaa kampuni au mkandarasi hawezi kukua na kuwa na uzoefu kama hapati kazi kubwa. Nimeangalia kuna mradi mmoja umetangazwa wa bilioni 70, lakini nasikia anachukua mtu wa nje. Mradi mwingine nimesikia wa bilioni 28 anachukua mtu wa nje. Kuna mradi wa bilioni 36 anachukua mtu wa nje. Nikiwauliza wataalamu, huyu mtu akichukua inakuwaje? Tutamuomba aone namna ya kuwashirikisha wazawa. Si swala la kuombwa, iwe ni sharti la lazima mzawa awepo ndani ya huyo miradi ili na yeye aweze kuimarika. Na siku moja sisi tuwe na matajiri wa kwetu wenyewe, sio matajiri wanaotoka nje kuja kutumia hela zetu za ndani. Temeke oye! Naomba niendelee na ukaguzi wa barabara. How many kilometers are you now? Na muda mliotumia 9% alafu unakuwa
Hawa wamefanya kazi
gani ile?
Chang'ombe.
Kwa kutia mkazo zaidi, lakini otherwise wamekuwa pressurized mpaka tulipofika hapa. Yaani ni watu wa kuwafuata nyuma kwa kifupi.
Baraka nini nao basi.
Yeah, sawa. Na tuna program nzuri sana ya kuwa monitor.
Wana single carriage na wanaenda kilomita 1 kwa bilioni 2.
Maybe.
Hiyo.